Nisemee hili ambalo liliulizwa la watu kuhama chama au vyama vyetu kwenda CCM kama ni dalili ya kutokuaminiana.
Matumizi ya fedha ya mtu mmoja.
Mimi nasema hapana. Ukiangalia watu wamehamia CCM na wale watu waliohamia CCM wamerudishwa kwenda kugombea nafasi zile zile na sehemu zote, nadhani zote bila kupingwa ndani ya CCM. Kwa hiyo unaona kwamba si uhamaji wa mtu kwa dhamira yake. Kuna kitu ambacho kinafanywa ili ahame. Sasa hiyo Ashakum si matusi, Mwalimu Nyerere aliita kwamba kuna watu wenye tabia ya umalaya umalaya wa kisiasa hivi. Sasa hao wapo tu tangu zamani lakini mimi niwaambie hilo halitusumbui sana, kwa sababu watu wa namna hiyo maana yake wala hawana chama katika mioyo yao, na hata huko walikoenda wameenda tu kama biashara. Na kwa tabia ya siasa duniani kote, katika historia za vyama, chunguzeni nyinyi ni waandishi wa habari, chama kikuu kinapoanza kununua watu kutoka vyama vingine kimeshafikia mwisho wake. Na CCM kwa kufanya hivyo, mimi nawaambia kwamba itakuwa imefikia mwisho wake wa kuongoza taifa hili, kwa sababu wale iliyowachukua ni watu ambao wanakwenda kwa sababu za kimaslahi au kwa sababu za kutishwa au kwa sababu nyingine yoyote ya kutafuta vyeo. Na huko watakapokwenda, kama hayo mambo hayapo, watakuwa tayari ni sumu kwa upande ule mwingine. Kwa hiyo hilo sisi halitusumbui. Swala la kwamba labda tuwawekee masharti, hakuna sababu. Hakuna sababu. Sisi tutaimarisha vyama vyetu. Huyo ambaye ana tabia hizo kama alivyozisema Mwalimu, wacha aende. Wengine mnajua walikuwa CCM wakaenda Chadema kwa mfano, wamerudi CCM, kesho kutwa watakwenda NCCR, kesho kutwa watakwenda ACT. Ni watu wa kutangatanga, wala hawatusumbui. Sisi tuna msimamo wetu mmoja wa kutetea demokrasia katika taifa hili. Kama uko chama cha upinzani, tunatetea demokrasia katika taifa. Demokrasia inakandamizwa na CCM. Hivi unawezaje kutoka kwenye huo upande kama kweli wewe demokrasia unayo moyoni kwako, utoke kwenye chama cha upinzani ambacho kinapigania demokrasia? Na demokrasia tunapopigania si kwa maslahi ya Maalim Seif wala ya Chadema wala ya CUF, ni kwa ajili ya Watanzania wote na hasa Watanzania wa kawaida. Kwa hiyo mimi nasema hakuna haja ya kuwatungia masharti maalum. Mwisho wa yote tutashinda. Hakuna mahali popote ambapo wapigania demokrasia walishindwa, kwa sababu wao wanatumia nguvu ya umma.